Sasa ndipo inakuja ile sehemu ya tatu ambayo ni ethical sense. Sikiliza vizuri, kwa sababu Maritus inatembea na upande wa maadili. Na hii maana yake ni nini? Rudi Matendo sura ya 9. Usome ule mstari wa 15 na mstari wa 16. Yesu anaposema yale maneno, sikiliza, akamwambia Anania, nenda, nenda umwambie Sauli maneno haya pale Dameski. Sikiliza alichoambiwa Sauli siku ile. Matendo sura ya 9 mstari wa 15 na mstari wa 16.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
Akamwambia Anania, nenda tu Anania.
kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
Huyu ni chombo kiteule, nimemteua huyu.
alichukue jina langu mbele ya mataifa.
Haleluya.
Amina.
Huyu atalichukua jina langu mbele ya watu gani? Mbele ya watu gani?
Mataifa
Mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Kwani Paulo atadhihirishwa mengi ambayo kwake yatadai kuteswa kwake, mengi kwa ajili ya jina langu. Nenda tu Saul, nenda tu Anania, huyu ni chombo changu kiteule, alibebe jina langu kwa ulimwengu. Maritus ni kubeba jina. Sasa angalia kidogo jambo hili. Unajua jina kulibeba sio kama microphone hii. Sikiliza vizuri, kwa sababu niko kwenye ile sehemu ya tatu ya ethical ambayo ni maadili. Nini maana ya maritus? Kwa sababu ile mara ya kwanza ni ya kisheria na ya kihistoria, lakini maritusi maana ya hii ya maadili ni kubeba jina la Yesu. Sasa sikiliza. Ndio maana ile Mathayo 10:22 inasema mtachukiwa na watu wote kwa sababu ya jina langu. Sikiliza vizuri, naomba msikilize hapa, nitaenda polepole kidogo. Hii ndio maana alisema hivyo. Hii ndio maana alisema kwenye ile Mathayo 18 mstari wa 20, wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu mimi nipo. Yaani ikiwa hicho kikao ni kwa ajili ya jina langu, be sure, uwe na hakika Yesu yupo. Wala hahitaji kusema Yesu tunakualika kwenye kikao. Hey, huwezi ukamwalika katika kikao wakati agenda ni ya kwake. He is there. Wakikutanika tu wawili ama ni watatu kwa jina lake, Yesu yupo. Kwenye makambi haya ni kwa jina lake Yesu yupo. Hiyo ndio anayoeleza pale. Kana kwamba haitoshi, akaeleza kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitawapa. Sasa ndipo inakuja hilo jina ni nini? Na hii ndio kitu ambacho tunahitaji kufahamu, kwa sababu sio swala la kutamka. Nisikilize vizuri. Anaposema huyu Sauli atalibeba jina langu, jina sio kifurushi. Huwezi kuweka begani, umebeba nini? Umebeba jina. Wala sio kwenye beseni, umebeba nini hapa? Nina jina la Yesu. Nini maana ya kubeba jina? Ndio tunachokiangalia hapa. Na kwa nini Yesu aseme kila mtakachokiomba muombe kwa jina langu, mtachukiwa kwa jina langu, mkikutanika kwa jina langu mimi nipo. Lina nini mpaka watu wabatizwe kwa jina hilo, watu waseme kwa jina hilo, walibebe jina hilo? Maritusi maana yake ni wabebaji wa jina la Yesu. Lina nini hilo jina? Hii ndio inaitwa personal experience. Sikiliza vizuri sasa hapo. Kwa sababu maritusi yani mambo mawili ni knowledge, ni maarifa kuhusu Yesu, maisha, mauti na ufufuo. Knowledge, understanding ndicho inachozungumza umaritusi, kwa sababu una hakika, umeona, umesikia, kwa hiyo nenda. Lakini hii ethical sense maana yake umeathiriwa na jina hilo, wewe ndiye wa kwanza kuathirika. Ndio maana mahakamani wanawapatia watu waape. Ndio maana wanapopewa nafasi za kuwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi mbalimbali, wanapewa kama wanaamini maandiko, wanapewa Biblia. Kwa nini wanapewa Biblia? Maana yake hii ni issue ya ethical, hii ni swala la kimaadili, cleanness, usafi wa akili. Unaenda kuingia kwenye ofisi ambayo inakutaka uwe na maadili.
Hii ndio maana yake iko pale. Na kwa kuwa wewe na mimi tunatumwa kuwa mashahidi, inadai katika swala la maadili. Maana yake hatuendi kusema Yesu alikufa, Yesu akazikwa, Yesu akafuka, Yesu akaketi. Maritusi inahama hapo, inaenda mpaka hatua hii, mimi ameniathiri. Hivi unavyoniona ni yeye peke yake. Atabeba jina. Maana ya jina, atabeba tabia. Hii ndiyo aliyomwambia Musa. Akamwambia nitapitisha wema wangu. Andika tu mafungu haya katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Musa alimwambia Bwana, nionyeshe utukufu wako. Halafu Mungu akasema nitapitisha wema. Kisha akamwambia nitaitangaza jina la Bwana. Halafu siku anatangaza ni ile Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Alipokuja kutangaza akasema Bwana, Bwana mwingi wa fadhili na huruma, Mungu anayesamehe, si mwepesi wa hasira, mwenye kuhesabu. Akaorodhesha, eti hapo ndipo anatangaza jina lake. Nikafikiri atasema hey, ninaitwa hivi na vile. Kumbe jina lake linamaanisha tabia yake. Sikiliza Anania, nenda tu kwa Sauli, huyo atalibeba jina langu, atabeba tabia yangu. Yaani maritusi inachosema ni hivi, Roho wa Mungu akija juu yenu, sikiliza Petro, ninyi mtabeba tabia yangu. Hii hapa ndipo tunapochafuka. Sikilizeni vizuri. Shahidi ni wa kubeba tabia. Hebu msomaji fungua Timotheo ya pili sura ile ya pili, halafu usome mstari wa 19. Kwa sababu maritusi ni knowledge ambayo inafiti katika event, tukio linalohusu maisha, mauti na ufufuo na kupaa na kuketi kwake, lakini inapaa pale, inafiti kisheria kwa sababu una hakika uliona, una hakika ulisikia, na umesikia katika neno lake, na umeliamini, umelipokea, ukaamini kwa dhati, huu ni ukweli. Na sasa unakuwa shahidi. Kwa nini? Kwa sababu umeathirika na wewe, umebadilishwa na wewe, yani ndivyo ulivyofanywa na yeye, unalibeba sasa jina lake. Timotheo ya pili sura ya pili na mstari wa 19. Hebu soma hapo.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana anawajua walio wake.
Umesimama huo na muhuri huu, anawajua walio wake.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Hii ndio maana ya usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unajua ile amri watu nafikiri ni kusema tu haki ya Mungu. Ndio anasema hapa ameitaja bure. Sikiliza vizuri. Unaposema mimi ni Mkristo, halafu dhambi ni sehemu ya maisha yangu, ni kulitaja bure. Na Biblia inasema hivi, hey, wale wanaosema jina la Bwana wanajiita Wakristo, wanasema hawa ndio Wakristo hao. Huko kulitaja na kulisema kwa watu, mimi ni Mkristo, mimi ni mfuasi wa Yesu, ninamwamini Yesu. Biblia inasema kama utasema hicho kwa watu duniani, kuanzia mke wako, kuanzia mume wako, nenda kwa watoto, nenda kwa wazazi, nenda kwa majirani, nenda kwa wafanyakazi wenzako, nenda kanisani, sifa ni hii. Ukisema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, mwenye jina anasema acha uovu, acha uovu. Shahidi ni yule aliyeacha uovu. Ndio maana walipoona kina Petro wakashangaa, kisha wakajua walikaa na yeye. Hii ndio tofauti. Maana yake shahidi wa Yesu ni shahidi ambaye anawaambia hivi, Yesu alifanyika mwili, Yesu akaishi, akatenda matendo makuu yanayoonyesha upendo na rehema na wema wake, lakini akauawa, lakini akazikwa, lakini akafuka, lakini akapaa, lakini ameketi. Na anaposema maneno hayo, huyu msikilizaji kweli anaona ni kweli, kweli kuna ukweli huu, anaona hicho, kisha anasafiri. Sikiliza vizuri, anatoka hapo ulipo, anaenda mpaka nyumbani unapokaa, anaenda mpaka jikoni, anaenda mpaka chumbani, anaenda mpaka kule, anaenda hivi na vile. Na maana yake ni nini? Anakagua maisha yako. Hii maana yake amenibadilisha. Yesu atafikia watu wengi na ataokoa wengi kwa namna alivyotubadilisha. Kama hajatubadilisha, hatuna sifa ya kuwa maritusi. Ni hapa ndiko mzizi wa kusema Yesu anaokoa.
Kwa sababu alikufa atuokoe. Kama hawezi kuniokoa na usengenyaji, hawezi kuniokoa na kijicho, hawezi kuniokoa na usuda, hawezi kuniokoa na wivu, hawezi kuniokoa na zinaa, hawezi kuniokoa na kula zaka na sadaka, hawezi kuniokoa na uchawi, hawezi kuniokoa. Sasa ninachosema ni nini? Ninachosema ni kitu gani hapa? Nguvu ipi sasa inayobadilisha? Ipi hiyo? Kama Yesu anakufa amenibadilisha, tafsiri yake ni nini basi? Hapa ndipo anakoelezea kwa jina langu. Hii ndio Yesu aliyosema siku ile, akawaambia Baba, hebu soma hapa mafungu tunapokwenda kumalizia. Hebu soma katika Injili ya Yohana sura ya 17, wakati Yesu akiomba ile sala, mstari ule wa 4. Sikiliza anachokieleza. Bwana anataka tuweze kufahamu hili ndio jina, hii ndio tabia. Yaani unaposema tunaomba kwa jina la Yesu, maana yake ni kwa tabia yake, sio kitu kingine, tabia yake hiyo. Soma Injili ya Yohana 17 mstari wa 4, kisha uruke usome mstari wa 6.
Mimi nimekutukuza duniani, kazi ile ulionipa niifanye.
Hali nimemaliza, ulionipa niifanye.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6,
Jina lako nimewadhihirishia
nimewadhihirishia watu wale
ulionipa katika ulimwengu.
katika ulimwengu. Komea tu hapo. Yesu anasema Baba, siku ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa aliyokamatwa na akauawa. Anaomba hivi, Baba, ni ile kazi ulionipa niifanye, nimefanyaje? Nimeimaliza. Hapo hajaenda msalabani wala hajaenda Getsemani, lakini anasema nimekwisha maliza kazi ulionipa. Na ni vizuri ujue ya kwamba Yesu alikuja duniani ili amalize kazi aliyoitwa. Mstari wa 6 unasema nimewadhihirishia jina lako. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, Yesu anaposema kama ulivyonituma mimi nami nawatuma hawa, huo ni mstari wa 18 sura ya 17 ya Yohana. Kisha baada ya ufufuo akarudia katika Injili ya Yohana sura ya 20, 21, kama nilivyotumwa na Baba nami nawapeleka ninyi. Yaani utume wa Yesu aliotumwa na Baba ndio aliotutuma na sisi. Na anasema yeye alitumwa nini? Kudhihirisha jina la Mungu. Hatuna utume kuliko huo. Kwa nini jina la Bwana? Kwa sababu shetani amechafua tabia yake Getsemani, pale kwenye bustani ya Eden. Yesu alipokuja ni kuiweka wazi, Mungu ni pendo, Mungu ni mwema, Mungu ni wa haki, Mungu ni wa kweli, anapenda na kujali watu wake, na yeye pekee ndiye wa kweli. Na kwa sababu hiyo nimewatuma mukadhihirishe jina langu kwa ulimwengu. Waambieni, wadhihirisheni tabia yangu ambayo iko ndani yenu. Maritus ni anayedhihirisha jina la Bwana. Hivyo watu wakituona wanaona tabia yake, wanaona maisha yetu. Hao ndio mashahidi wa Yesu, na Roho Mtakatifu ni shahidi pamoja nasi. Ni tabia, ni ushahidi wa tabia ya Mungu, sio ushahidi wa maelezo ya maarifa juu ya Yesu. Hapana, unaposema nitakwenda, I will go, maana yake niwaoneshe tabia ya Mungu wetu ilivyo. Yaani watu hawatajua Mungu anapenda, ila watakuona wewe unavyopenda. Watu hawatajua wenye huruma mpaka wakuone huruma yako. Hawatajua Mungu ni mvumilivu mpaka waone uvumilivu wetu. Huu ndio ushahidi. Nasikilizeni, kama kwenye familia yako hawaoni ushahidi huo, sisi ni wasanii wa Bongo Movie. Wasanii wanaoigiza wanandoa na hawana ndoa, wanaolia machozi wakati hakuna cha muhimu pale. Unashangaa mtu ametumbua macho na anatoa paka na machozi na kitambaa, kumbe ni maigizo. Na wewe unalia kabisa hapo kwenye kochi. Usanii ni maigizo. Hiki ndicho kinachosema kama hatuwezi kudhihirisha ulimwengu Mungu wetu yuko hivi, ni wa kweli, maana yake mimi niwe mkweli. Sio unasema naenda Kibaigwa wakati unaenda Mtera. Na ndio maana nasikia lugha hii, wanaume hawaaminiki. Na wanaume pia tuko kanisani hapa. Sasa kama hatuaminiki maana yake nini? Tunashuhudia nini? Kama mke wako hawezi kukuamini, tunashuhudia kitu gani? Ni usanii, Bongo Flava. Kama hatuwezi kuaminiwa na wale watumishi wenzetu, wafanyakazi wenzetu, basi waseme basi. Kama wewe ni mwanamke mke wako hakuamini, kwa nini watu siamini wakati unasema sisi ni shahidi? Na unasema ni ushahidi wa nini? Wa tabia ya Mungu, ni wa kweli Na wa haki. Kwa nini hatuwezi kuwa ushahidi wa tabia hizo? Kama Mungu ni mtakatifu, kwa nini hatutaki kuwa watakatifu? Tukifika hapo tunasema Yesu atatuhurumia tu. Yesu anaeleza mtakuwa maritusi, mtaelezea tabia yangu kwa ulimwengu. Wasipokubali maneno yako, watakubali maisha yenu. Huu ndio ushahidi ambao Mungu ametuita tuwe nao. Na ndiposa akasema mstari wa 11 na 12, Injili ya Yohana sura ya 17. Sikiliza lugha anayosema hapa.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Simo tena ulimwenguni, wamo ulimwenguni hawa Baba, Naja kwako Hey,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa
kwa lile jina ulilonipa walinde hawa,
hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Hey, Mstari wa 12.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Hey, Niliwalinda kwa panga za moto.
Kwa jina lako ulilonipa.
Alilinda kwa jina la nani? Kwa jina la nani kanisa? Kwa jina la nani? Kwa jina lako.
La Baba.
Sikiza vizuri. Baba Mtakatifu, uwalinde hawa kwa jina lako ulilonipa. Nilipokuwa pamoja nao niliwalinda kwa jina lako. Yaani sikiliza, Wakristo hawalindwi na malaika dhidi ya shetani. Nisikize vizuri anachokisema Yesu, tunalindwa kwa jina la Mungu. Maana yake kinachofanya shetani atetemeke sio habari malaika wanafanya kituo wakituzunguka na kutuokoa, ila tabia ya Mungu ndani yetu. Hiyo ndio uzio, hiyo ndio ulinzi na usalama. Yesu alipokuwa hapa duniani aliwalinda wanafunzi wake kwa kutumia jina hilo, na bado anapopaa anasema Baba, ninakuja kwako. Wanapobaki duniani walinde kwa jina lako. Maana yake tabia yako ndio itakayowalinda. Tutalindwa dhidi ya uovu kwa tabia ya Mungu. Soma fungu hili la mwisho katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na alafu soma mstari wa 10. Tunalindwa kwa jina la Bwana. Mashahidi watahubiri jina la Bwana, wataishi jina la Bwana, wana uzoefu wa jina lake, wana tabia yake. Hao ndio mashahidi. Mithali 18 na mstari wa 10. Hebu soma hapo.
Jina la Bwana ni ngome imara.
Jina la Bwana ni ngome ni ngome.
Imara.
Ni ngome namna gani kanisa? Ngome imara. Halafu mwenye haki hakikimbilia anakuwa salama.
Mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wakiikimbilia wanakuwa salama. Hakuna mishale yoyote itakayowadhuru, maana wako katika jina la Bwana. Ni ngome imara, sio kitu kingine chochote. Ndio maana tunapoomba kwenda kulala, tunachokimbilia ni jina la Bwana. Tunaposafiri tunakimbilia jina la Bwana. Maana yake tabia yake. Naposafiri tabia yako itamalaki. Napokwenda kulala tabia yako itamalaki. Napokwenda kazini tabia yako ndiyo ngome imara. Wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama usiku, wanakuwa salama asubuhi, wanakuwa salama mchana, wanakuwa salama usiku, jioni, wasiku wote. Hapo ndipo kuna usalama. Baba, uwalinde kwa jina lako. Niliwalinda kwa jina lako, uwalinde kwa jina lako. Wakiwa na Yesu wana jina lake, na ndio maana tunabatizwa kwa jina hilo. Unaposikia kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, halijatajwa hilo jina, badala yake ametaja cheo Baba, cheo Mwana, cheo Roho Mtakatifu, halijatajwa. Na maana nikakwambia kwenye kipindi cha mafundisho, utakapokuja utakuja kuelewa maana yake. Hilo ndio jina tunabatizwa kwao, hilo ndio jina tunaomba kwao. Mimi huwa naumia sana naposikia watu wanaomba leo wameamua kuboresha, eti akifikia mwisho tunaomba katika pendo la Yesu. Jamani, mmeamua kuboresha mafungu. Hakuna mahala tumeambiwa tuombe katika pendo, ingawa Mungu ni pendo, ni jina. Kwa sababu jina ndio ujumla wa tabia ya Mungu. Tunapobatizwa ni katika tabia ya Mungu. Ni katika tabia ya Mungu. Shetani hatapata kitu kwetu kwa sababu tumekaguliwa. Tabia ya Mungu ndio inayotupatia. Huo ndio ushahidi wenyewe. Alibebe jina langu kwa watu. Tumeaminiwa na Mungu kulibeba hilo jina, na hatuko peke yetu. Roho Mtakatifu ni shahidi pamoja nasi. Jioni hii ya leo, hiki ndicho anachotuitia, nitakwenda. Unaposema nitakwenda, nifanye Yesu niwe na sifa za kihistoria, Kwa nini niwe na hakika Yesu alikufa akafufuka? Na kwa kuwa amefufuka, hatutaogopa vitisho, hatutaogopa kifo, kwa kuwa kaburi liko wazi. Kuogopa hayo yote na kupiga ramli yote hayo na kitu gani? Ni kutoamini Yesu alifufuka. Na kule kutokuwa na mashaka ya kwamba kwa nini baki mwaminifu ni kusema Yesu hajafufuka wakati kuna kiama ya wafu, kwa sababu Yesu amefufuka. Lakini kwa sababu na uhakika wa tukio hilo, maana yake nimestahili kisheria katika Torati kwamba mimi nina sifa, maana nimekaa naye na kukaa naye akanibadilisha. Sasa nalibeba jina lake, na kwa kuwa nalibeba jina lake, nina ngome imara. Mwenye haki akimbilia anakuwa salama. Huu ndio utume, ndio ushuhuda wa Roho Mtakatifu, na anapokuja juu yetu ni kwa ajili ya hilo. Na sisi ndio wahanga wa kwanza wa maana ya kuwa shahidi, kuishi maisha ya utakaso, maisha yaliyobadilishwa. Tulikuwa wapiganaji, hatupigani tena. Tulikuwa watukanaji, hatutukani tena. Tulikuwa tunaiba, hatuibi tena. Tulikuwa watu wa namna yoyote ile unaweza kuelezea, lakini Yesu ametubadilisha. Huu ni ushuhuda ambao hakuna atakayeufuta. Moja, mbili, huu ni ushuhuda ambao uko ndani ya ngome iliyo imara, utabaki kuwa salama. Na jioni ya leo, ikiwa unahitaji kuwa sehemu ya ushuhuda huu wa Roho Mtakatifu akija juu yetu, ni kwamba atujalie katika ukweli wa tukio. Mbili, atujalie kuwa na sifa za kisheria, watu wasio na mawaa. Atujalie kuichukua tabia yake, tuathiriwe na jina hili, tuishi tabia hii, na Kristo ameahidi yeye na Baba watakaa ndani yetu. Ikiwa ni shauku yako na ni ombi lako, kwa nini usisimame jioni hii ya leo? Popote pale ulipo, uwe shahidi, shahidi wa Yesu Kristo. Leo uko wito wa pekee, wito wa pekee, wito wa kuwa shahidi, shahidi wa tabia yake, kuibeba tabia yake nyumbani, kazini, kwa majirani, mara popote, tuwe shahidi. Hatakuwa peke yetu, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Na jioni hii ya leo, hiyo yote inaanza na Roho Mtakatifu. Ikiwa kuna mahala popote jioni ya leo kabisa kwa dhati unagundua ya kwamba kuna siku nilipoteza hiyo sifa ya ushahidi, jioni hii ya leo ameketi kwa mara nyingine tena atupatie toba na msamaha wa dhambi. Yesu hawezi tuma wasio mashahidi, na mashahidi ametupatia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sio bubu. Roho Mtakatifu sio bubu. Ndio maana unasikia kila siku, nendeni watu wafanye kazi ya Bwana, walio na fedha, walio na kazi yoyote wanaifanya kwa ajili ya Kristo, wenye kugawa vitabu, wenye kuombea, wenye kutembelea, wenye kufanya hiki na kile. Yaani Roho Mtakatifu akija juu yetu, maana yake anatufanya tuseme hatutazuiwa, tutatenda kwa sababu yuko ndani yetu. Kwa nini Roho Mtakatifu wa siku hizi anaonekana kuwa bubu? Kwa nini amekuwa bubu hivi? Unapanda gari kutoka hapa Dodoma mpaka Dar es Salaam, mnapeana tu mikate, mnapeana tu chips, mnapeana tu yani tunapeana na kwenye city pale, hata kuelewa ya kwamba Yesu ninasafiri, ninakwenda Dar es Salaam, nifanye kuwa shahidi kwa yule mtu ambaye nitaketi katika city pamoja naye. Hiyo roho imeenda wapi? Roho huyo yuko wapi? Maana roho wa leo anaonekana kuwa bubu, wakati mitume kila walikokwenda dunia ilipinduliwa. Dunia ilipinduliwa. Huu ushahidi umeenda wapi? Sifa ni moja tu, mpaka Roho Mtakatifu aje juu yetu. Kwa nini tunaona haya kuishi maisha ya Ukristo, kuvaa kama Wakristo, kula kama Wakristo, kunywa kama Wakristo? Hii haya inatokea wapi? Oh, ni kwa sababu Roho bado hajaja juu yetu. Kwa nini tumekaa kimya leo kana kwamba kanisa ni ustawi wa jamii? Kwa nini leo kumtumikia Yesu ni kama kitu cha kulazimishana, cha kubembelezana? Hata zile kazi zinazochaguliwa hatuoni sababu ya kufanya, sembusa anazozituma. Roho Mtakatifu akisha kuja, Mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kama kanisa Roho tutakuwa mashahidi leo. Hakuna effort kubwa kama hii ya kila mmoja kuwa shahidi nyumbani, kwa majirani, popote anapokwenda. Fursa za kumshuhudia Yesu zimejaa tele, zimejaa tele. Anataka atufanye tusinyamaze. Maisha na mwenendo. Roho Mtakatifu sio bubu, sio bubu. Alipowashukia mitume wakaingia kwenye motion, wakaingia kwenye acceleration, wakaingia kwenye momentum. Kama hatuwezi kueleza watu juu ya ukweli, maana yake hakuna Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo hatari ya kumkosa Roho Mtakatifu. Ila amekuja siku hizi za mwisho, anaandaa jeshi, vuguvugu kubwa la kuwa mashahidi. Yesu yuaja tena. Hautanyamaza kama Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, lakini kwanza anatubadilisha. Ikiwa maishani mwako kuna wakati uliacha, ukaacha kabisa kwa sababu yote unayojua, ama kuna mahala ulitia doa, haukuwa shahidi mwaminifu kwa sababu ya aina ya mwenendo ulioishi, na leo unatamani Yesu kwa mara nyingine tena nifanye kuwa shahidi pamoja na Roho Mtakatifu. Tunapoimba wimbo namba 41 na unahisi, unaona, unafanya maamuzi, Roho Mtakatifu anaposema nawe, tembea tu hapa, tembea tu hapa mbele kwamba Yesu, naomba unifanye kuwa shahidi, shahidi kabisa, kwa maana ya neno maritusi, hata atakapokamilisha, ikiwa ni kwa damu yangu ama kwa namna yoyote ile, niwe shahidi wa Yesu Kristo kwa mambo hayo niliyoona katika neno lake, niliyosikia katika neno lake, yaliyonibadilisha. Wewe nawe tembea hapa. Lakini Ijumaa kuna ubatizo. Ijumaa kuna ubatizo. Inaanzia kwa ubatizo wa maji. Yesu alisema uzaliwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ili ujiunge na kundi la kuwa mashahidi wake, kwa sababu kubatizwa ni ushahidi ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Kumbuka, unaenda kushuhudia ulimwengu maisha, mauti na ufufuo wa Yesu. Na moja wapo ya hatua katika hilo ni ubatizo wa maji. Na Yesu anakungojea. Utatembea pia uje hapa. Wale ambao wanatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo watatembea pia. Lakini na wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unajua kabisa kuna mahala ni kama vile nilisaliti ushuhuda huu, lakini Yesu ninakuja kwako tena, nifanye kuwa shahidi pamoja na Roho Mtakatifu. Tunapoimba wimbo huu, tembea, tembea tu uje hapa mbele. Namba 41. Praise team, karibuni. Kama microphone ziko, imba, Roho Mtakatifu kiongozi, amin. Tembea. Tembea tu, wala tusisubiri wataimba, lakini ukitembea, tembea tu uje. Yesu anatuita.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini,
Tushike mkono
utushike mkono tulio wasafiri,
tulio wasafiri, utupe kusikia.
utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Kabla hatujaimba ubeti wa tatu ambao ni wa mwisho, sikilizeni wapendwa, hiki kinachokisema na ambacho nimekisoma, tumekutanika kwa ajili ya jina lake, na neno la Mungu linasema mimi nitakuwepo, yani Yesu mwenyewe. Makambi ni ajenda ya jina lake, na Yesu yupo hapa. Ikiwa kwa dhati unataka Yesu akujalie kuwa shahidi wake asiyerudi nyuma, anayebadilishwa, Kama kuna mahala popote hukuwa hivyo, na wewe unajua kabisa ni kama nilisaliti ushahidi huu, na unatamani Yesu nakuja kwako, nifanye kuwa shahidi na Roho Mtakatifu. Wewe umekuwa bubu muda mrefu, hukuwa unafanya hivyo, uliona kama ni takwimu zinachukuliwa, na unahitaji sasa Yesu awe voko kupitia Roho Mtakatifu. Kisa cha Kalvari kitasambazwa na ushahidi wa maisha tunayoishi. Sikilizeni ndugu zangu, Yesu yuko hapa kwa ajili ya jina lake. Ikimbilieni jina lake, ni ngome imara, ndio ulinzi wetu, tabia yake, ushahidi wa kweli. Tunapoimba ubeti huo watatu, iwe ni kwa ubatizo ama ni kwa kuwa shahidi mwaminifu, usiangalie mtu yeyote yule, tembea tu uje hapa mbele, bado nafasi ipo hapa, tembea. Tunaimba ubeti wa mwisho na watatu, na mchungaji Emmanuel Andrew ataomba. Tembea tu. Bwana msione, kimbilieni ngome hiyo, jina la Yesu ambalo ni ngome imara, tuwe sawa. Bwana atujalie kulibeba jina lake. Sisi wote tutakuwa katika ngome imara na tutakuwa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Jina hilo litulinde dhidi ya yule mwovu shetani, litulinde. Na hilo jina tuliseme, jina hilo tuliimbe. Kalvari, tuimalize kazi. Usisubiri ufe. Watu wengine wamesema imaliza kazi. Maliza hiyo kazi kabla hujaenda kaburini. Yesu alimaliza hiyo kazi hajaenda Kalvari. Baba, nimemaliza kazi ulionituma niifanye. Ndio ombi la Yesu. Imalize kazi hiyo, kazi ya kulibeba jina la Yesu kwa familia yako. Hata ukifa, familia yako wajue ulilibeba jina la Yesu kwa familia yako, watakuwa salama na wao. Pastor Emmanuel Andrew.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wetu, Yesu Kristo, rafiki yetu, unayetujali na unayetupenda. Jioni ya leo tena kwa mara nyingine umepenyeza neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako, na neno lako Yesu Kristo limepenya katika masikio na mioyo yetu jioni ya leo. Na Yesu Kristo, kupitia wito uliotuita, watoto wako wameitika, wamesimama na zaidi wametembea. Lakini zaidi sana Yesu Kristo, wameinua mioyo yao kwako. Mioyo yao, nia zao, nafsi zao zinasema na wewe katika jioni ya leo. Maisha yao yako mbele zako Yesu Kristo. Yuko mtoto wako mmoja jioni ya leo, wako watoto wako wawili jioni ya leo, wako watoto wako kadhaa katika mkutano huu jioni ya leo, ambao katika nafsi zao hata sasa wanasema na kukiri ya kwamba hawajalibeba jina lako katika maisha yao, hawajalibeba jina lako katika ofisi zao, hawajalibeba jina lako nyumbani kwao, hawajalibeba jina lako shuleni, hawajalibeba jina lako katika kwaya, hawajalibeba jina lako katika ofisi ya utumishi, hawajalibeba jina lako kwa cheo walivyo navyo, hawajabeba jina lako mahali popote. Jina lako limechafuliwa. Fikra zimeruhusu adui kuchafua jina lako katika maisha yetu. Leo tunatembea tukijiita ni Wakristo. Leo tunatembea tukisema sisi ni wafuasi wako, lakini katika ukweli wa nafsi zetu jina lako limechafuka.
Na wewe unatamani kutusafisha jioni ya leo. Na wewe unatamani kutuumba upya jioni ya leo. Na wewe unatamani kutufanya upya jioni ya leo. Ombi langu ni hili Yesu, ikiwa iko nafsi moja wakati huu inasema na wewe, inatamka kwako, inatamka kwako, inaoli hapa, wewe shughulika na nafsi hiyo, ipokee, kaifanye nafsi hiyo kulibeba jina lako, ikalifanye nafsi hiyo ikatangaze jina lako kwa matendo popote, ikatangaze. Na wewe Yesu Kristo, bendera yako ikainuliwe juu, ukawavute watu wote kwako, ili utakapokuja mara ya pili ikawafikie wengine. Athari hiyo ikawe chachu kwa jamii, athari hiyo ikaanda uzima wa milele. Wale watakao zaidi ya Kristo kuniumba upya. Na mtu huyu anasema zaidi tu ya kunibadilisha, ninatamani nibatizwe. Mkono wako mahali ulipo unasema ninatamani nibatizwe. Siku ya Ijumaa kutakuwa na ubatizo, na wewe unasema ninatamani Yesu Kristo nibatizwe. Inua mkono wako mahali ulipo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu kwa ujasiri, kwa sababu Yesu amekubadilisha. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa ajili ya mikono ya watoto wako. Wameinua kwa wakawe mashahidi kwa ukuu wako, wakabatizwe kwa ukuu wako, wakatangaze. Na kwa namna hiyo Yesu Kristo geuzwa ya kubadilishwa, adui asiitwae. Nia ya kubatizwa, adui asiitwae.